Wanangu wasanii na wenyewe mnanichosha kweli. Unajua watu wanakupambanieni sana kila kukicha. Watu wanatukanwa juu yenu, watu wanakuingilieni maisha yenu juu yenu, lakini na nyie mmekaa kimya. Wadogo zangu hata mjibu kina Dulla Makabila. Kwa nini wadogo zangu? Eh? Wewe Dulla Makabila si mtu wa kwanza ukipanda stejini ukishuka unajisifia basha 4 basha 3. Sijui nini nimenunua magari 6. Mbona uwajibu sasa vilaza? Mnatutia unyonge, mnakuwa kama mlilazimishwa kuja upande wa pili bwana. Nyie familia bwana, msituangushe. Wafike tutakuwa maisha raha tu wadogo zangu nyie wasanii. Vipi babu, ukiona raha sana ujue, yani ukiona siku zote raha iko sana, yani ujue shida iko karibu. Ndio maisha yako hivyo. Msijipangie sana raha wasanii. Mlikuwa mgundui kama baadaye itakuja kuwa matatizo ni hivi vitu vya kawaida. Mtume Muhammad mwenyewe alipata tabu. Aliteswa. Yesu Kristo mwenyewe aliwekwa msalabani. Hata itakuwa nyie vilaza rafiki yangu. Mimi sitaki kuona wasanii mko wanyonge bwana. Wajibuni vilaza masinichi kwenye mitandao. Msitaki kuleta mambo yenu bwana. Ina maana kama tulikulazimisheni sio kuja upande wa pili, si ndio maana yake? Sasa kwa nini mnakaa kimya wasanii? Kwa nini mnakaa kimya mnakuwa kinyonge? Nyie vipi bwana nyinyi? Msikae kinyonge nyinyi. Vipi mnatubu? Mtu hata akikomenti ujinga kwenye peji yako akileta sio maneno ya kashfa, maneno ya kifezuli, unaanza naye. Nyie vipi babu nyinyi? Nyie watoto wa mjini. Haya maisha jampu jampu no position. Na nyinyi mko mnafikiria kila siku raha tu. Tabu lazima nayo iwepo katikati, matuta ndo maisha yako hivyo. Wewe unafikiri paka unaendesha range unakaa kwenye gorofa, unafikiri unakuoya babu. Jiongezeni nyinyi wasanii, msikae sana kimya. Kimya kingi jibu la mjinga. Mnajisaulisha, watu wanatukana kwa sababu yenu. Tokezeni wenyewe kwenye mitandao. Kwa hiyo mmekuwa wanyonge. Nendeni basi huko. Nendeni huko basi. Nyie vipi babu? Oshamwa kuyaoga ya ugeni. Acheni uoga maisha wasanii. Nyie vipi nyinyi? Mbona maisha ndo haya tu? Hi? Kwani kabla hujawa msanii ulikuwa maisha gani? Si mtaani maisha ya tabu. Sasa tabu hii tu inakutisha mna yani oya. Mimi sitaki nimsikie msanii kaka kinyonge. Wewe Dulla Makabila naomba wajibu. Oya, ongeeni nao vilaza masinichi mitandaoni. Dulla usiniangushe mdogo wangu. Wewe una mdomo sana msalamu, lakini nashangaa umekaa kimya. Sitaki bwana wasanii. Wasanii wa singeli, wasanii wa hip hop, wasanii sijui wa reggae, sijui wasanii wa kuchana, sijui wasanii wa nini. Naomba muwajibu wa mavilaza mitandaoni, acheni ujinga. Washamba nyinyi. Mnaanza kutusaliti mapema ndio nini mnakaa kimya? Na watu mlikulazimisheni nyinyi. Nyie vipi babu? Wote si familia, acheni ujinga. Watu wanakupambanieni eti wewe msanii gani ana njaa? Wajibuni. Dulla kila siku unaonyesha magari yako, unaonyesha magorofa yako, unaonyesha mapaka wako. Wewe vipi wewe? Asilimali hata mifugo tuonyesheni. Si hatuna njaa mifugo hii hapa. Vipi babu? Onyesheni hata paka tunawafuga uani kwako. Zote mali hizo, utajiri. Mmekaa kimya wasanii, watu wanatukanwa kwa sababu yenu, hata mjibu, mnatubu tubu. Vipi babu? Kwa mlikuwa pale mmekuja ile kiuongo uongo sio? Mguu nje mguu ndani. Acheni bwana. Wewe ni wazalendo wa kweli. Haya maisha wewe. Wewe unafikiri la atakuwepo tu kila siku? Sometimes miezi mitatu mabonde, miezi minne lami. Ndio maisha ya kifilimasoni. Nyie vipi babu nyinyi? Acheni kukaa kimya. Mtu kakuletea ujinga kwenye peji yako, kakuletea maneno ya kifezuri, anza naye. Wewe vipi wewe? Acheni bwana. Mbona kuna wengine wasanii hapa walikuwa wakienda kupiga hata mashabiki hawajai na wanaishi. Nitakuwa leo. Wangapi watu fudenki wanaendaga kwenye kupiga kwenye makonseti hapa? Unaambiwa ah, bwana uwanja hujajaa, wameingia watu 10 na maisha yanaendelea. Acheni uoga nyinyi. Oya, sitaki kumuona msanii mnyonge, nataka msanii ajibu. Acheni ujinga. Vipi babu nyinyi mnaanza kusanda mapema nyinyi, vichogo virefu, vipanki, shorwe nini? Vipi nyinyi wazee wa michanuo? Acheni ujinga wazee wa michanuo nyinyi, vitaulo mkono mmoja. Nyie oya, kuanzia leo nataka nimsikie msanii naye anatiririka. Acheni kukaa kimya wanyonge. Vipi babu? Hii